Yes, karibu sana kupitia YouTube channel yetu na tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment pia video zetu ili haya yote uendelee kuyapata hapa hapa. Na hii ni taarifa mbaya kutoka Simba Sports Club, na hii ni kutoka Nigeria ambapo klabu ya Plateau United ambao wanacheza leo klabu bingwa na Simba Sports Club, na wao wakiwa nyumbani wamekataa kurusha mechi live, yani mubashara kabisa kutoka huko, licha ya juhudi za Simba Sports Club wakishirikiana na Azam TV. Wenyeji wa mechi hii hapa Plateau United wamekataa kushirikiana kwenye hilo. Na huyu Gonzalez ambaye ni anasema nichukue nafasi hii kuomba radhi kwa wapenzi wetu wote ulimwenguni ambao walitaka kuangalia mechi hii mpaka muda huu. Wanasema tunapigania hili ili mechi iweze kuoneshwa live. Ni mtendaji mkuu wa Simba Sports Club ambapo ni Barbara Gonzalez. Kwa hiyo ile mechi ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu kabisa tuweze kuiona ya Simba Sports Club ambaye yupo ugenini na akicheza na Plateau United, wao Plateau United wamekataa isioneshwe live, na hii ni kutokana na kwamba unapokuwa mwenyeji kabla ya kuingia kwenye makundi nani timu husika yenyewe ndio inakuwa inahusika katika upangaji kwamba ioneshwe ama isioneshwe. Kwa hiyo inaweza ikaamua ikafanya tu yenyewe kama ni hujuma au ni kitu gani. Inawezekana tu yenyewe kama imeamua kuwakazia tu, au inawezekana inaona kabisa kwamba hakuna labda faida yoyote pale ambapo mechi hiyo itaoneshwa live kabisa. Wewe hili unalizungumziaje kama mdau wa soka, unaliwekaweka vipi kwa upande wako? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu. Mimi nasema asante na karibu.